Tomorrow on the pitch will be two teams with a big offensive potential. And but it doesn't mean that you will have a lot of goals, you understand? Because we know that we need to be strong defensively first, and after that we can attack with a correct plan, you understand? So, but one more time, we will keep our philosophy. This is what we said since the beginning of the season. It's not because you play Yanga, you play this team, that you change your philosophy. We have our one philosophy. We follow this philosophy until the beginning, since the beginning until the end, and nothing will change tomorrow.
Coach, any call to Azam FC supporters and NBC Premier League supporters?
We need, of course, the support of our fan. That's important. There's more chance to have more younger fans tomorrow in the stadium, but it's like that. It's normal. It's a big club, and we are a young club. But if all the support, Azam supporters can come, they are welcome. We need them, and for sure they will enjoy the game.
Thank you. Naam, alikuwa ni kocha. Swali? Okay. The bonus question. Bonus question. Okay.
There is?
Any missing players?
No, we have some players who are missing. Some players with big injuries like Ali Ahamada, Alassane, Sebo, Malikou, Bajana, and I think that's so, and Amoa, sorry. So of course, some players are missing, but we are playing without them since few weeks now, and sometimes you don't have the choice. It's like that. That's the life of a team. And it can be a problem, but we have players who are ready to play, so it's okay.
Okay.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri na kila mtu morali yake ipo juu kuelekea mchezo wa kesho.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Yahya amekuwa na kiwango bora hivi sasa, ukizungumzia kwa upande wako, kuna maandalizi ambayo binafsi unayafanya, lakini pia kulingana na wachezaji wenzao mnayafanya. Mnacheza na Yanga ambao ni mabingwa bora, lakini umekuwa miongoni mwa wazao ambao wanafanya vizuri sasa hivi, pengine inakuwa ni chachu kiasi gani?
Kwa sisi wachezaji kwa kawaida mechi kama hizi zinapokuwa zinakuja mbeleni kwetu, ina maana huwa tunajiandaa vizuri, ina maana tupo tayari kupambana na yoyote ambaye anakuja mbele yetu. Yaani kuhusu swala la ubora wa wachezaji wao tunawaheshimu wao na naamini kesho mchezo utakuwa mzuri hivyo.
Yahya, mambo vipi? Bwana, kwenye hii misimu miwili tatu kwa tatu hamjawa na wakati bora mnapokutana na Yanga, japo wanasema iliyopita imepita, tunaiona, lakini kwenye football iliyopita inaamsha hisia na jitihada, hasira za kupambana. Kwenu nyinyi mchezo wa kesho mnauchukulia vipi, mkikumbuka ya kwamba kwenye hii misimu miwili hamjawa nyakati nzuri mnapokutana na Yanga?
Mechi huwaga zinakuwaga ngumu sababu unajua Yanga wanajiandaa wao kama wao na sisi pia tunajiandaa. Kwa hiyo kwenye swala la nyakati gani zinakuwa ni ngumu kwa upande wetu, da, hapana, siwezi nikasema kwa sababu sisi tunajiandaa na wanajiandaa. Yanayokuwa yanatokea mwisho wa siku ni matokeo ya mpira, si unajua. Kwa hiyo ni hivyo.
Swali kwa mchezaji? Swali? Labda Yahya sasa zungumza na wana Azam FC, lakini pia wanaotutazama hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho, nikimaanisha mashabiki kuelekea mchezo wa kesho, nawaambia nini?
Wana Azam na mashabiki wetu, mimi nawaomba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi uwanjani siku ya kesho, waamini timu yao kwamba kesho sisi tumejiandaa vizuri na tupo kwa ajili yao, hatutawaangusha wala nini. Waje kwa wingi uwanjani, tutapambana, tutapata pointi 3 inshallah.